Ukiangalia safari ya timu ya taifa ya Hispania kwenye kombe la dunia la mwaka huu na safari ya timu ya taifa ya Ufaransa, kama Ufaransa hivi amekuwa na performance bora sana, lakini timu ya taifa ya Spain kama performance yao sio nzuri sana hivi, kwa sababu tukilinganisha na performance ya wao wenyewe ya miaka ambayo tumeiona walikuwa bora sana wakikutana na Ufaransa.
Ukienda kwa kitakwimu ama kwa kirenki hivi unaweza ukampa nafasi kubwa Spain kwa sababu amecheza na timu ambazo yani zipo kwenye nafasi kubwa ya kirenki. Yani ukipanga hapa unaweza kama yani Argentina ndio akamweka labda wa mwisho. Sawa nzuri eh? Kwa kuangalia mpinzani aliyokutana naye nafasi yake aliyokuwa nayo kwenye renki ya FIFA. Mfano ukianza na Spain kwenye kundi lake tu kulikuwa kuna Uruguay. Uruguay pekee unaweza ukamtathmini unamuona kwamba kuna Uruguay, achana na Saudia, achana na Cape Verde. Unakuja kwenye 32 bora Spain kacheza dhidi ya Australia. Sawa mzuri eh? Austria, si ndio eh? Austria sasa hivi ndio timu nzuri sana kwa Ulaya sana, ni washindani wagumu sana. Haya, kutoka kwa Austria kumi na sita bora kacheza na Ureno. Sio mzuri eh? Na robo kacheza na Belgium. Unaona namna gani ambavyo katika hizi timu nne hizi Spain unaweza kusema kapata at least zile competition games ile kwa kutoka kwenye mataifa makubwa. Kapata na Portugal, kapata na Belgium. Sio mzuri eh? Ukija kwa Ufaransa, yeye katika kundi lake alicheza na Norway, kacheza na Senegal. Kuja Uingereza kacheza dhidi ya 32 bora kacheza na Congo, akaja akacheza kumi na sita bora akacheza na naniliu na Mexico, robo akaja akacheza na naniliu na Norway. Shaba mzuri eh? Unaona kabisa kuna tofauti kati ya Spain njia yake iliyopitia. Unaona kabisa Spain kakutana na strong team. Shaba mzuri eh? Kakutana na kidogo na timu ngumu. Ukija kwa Argentina kadhalika 32 bora akacheza na Cape Verde, kumi na sita bora akacheza na Misri, robo akacheza na Switzerland. Unaona eh? Kwa hiyo ukipanga hivi unaona kabisa Spain alikutana na wapinzani wagumu, shaba mzuri eh? Na Sweden, kacheza na Sweden, kacheza na Sweden na Ufaransa. Kwa hiyo unaona kabisa Ufaransa na Spain njia yao haikuwa rahisi. Sweden 32 bora, japokuwa kiwango cha Sweden imebaki jina tu, sio tofauti na mwanzo. Kumi na sita bora akacheza dhidi ya nani, dhidi ya Paraguay, kacheza na ufikiri uliona mechi ya Paraguay, kacheza dhidi ya nani, ya Morocco. Kwa hiyo mimi Spain unaona kwamba njia iliyopita Spain kapata competition game, yani kacheza dhidi ya timu kubwa. Sababu mzuri eh, ambayo na tumeona alichokipata. Yani kacheza dhidi ya Portugal pekee tu, ukimweka Portugal unasema kwamba Spain kapata mechi kubwa, yani big match kaipata Spain kwenye hii World Cup. Tofauti na Ufaransa, tofauti na Argentina, tofauti na Uingereza. Hawakupata big match. Maana big match tunazungumzia labda kukutana, maana kakutana na Portugal. Kwa maana yake hapo labda kukutana na timu kama Portugal, kukutana labda na timu labda mfano kama Brazil, kukutana labda mfano na timu kama labda mfano nakuja hizi timu kubwa kubwa hizi mfano German, shamba mzuri. Kwa hiyo Spain ikakutana na hicho kigingi cha timu kubwa ambaye ni Portugal. Ukimchukua Portugal ukimpa timu yote hizi nne, hai mechi rahisi. Shamba mzuri, ni mechi inakuwa ni tough. Lakini Spain ikakutana nacho hicho kigingi na ikaweza kufanya, ikaweza kuvuka. Kwa maana yake katika safari yake Spain yani kashakutana na ugumu na akaweza kuvuka. Kwenye safari ya Mfaransa bado hajakutana na mgumu, yani ugumu kuzungumzia kwamba kukutana na timu kubwa kama ilivyokuwa Portugal. Shamba mzuri eh? Shamba mzuri yenye wachezaji bora mmoja mmoja mpaka pia kitimu. Japokuwa kitimu fomu yao kuwa nzuri Portugal, ila tu ule ukubwa wao tu na maplayer wao walikuwa nao kwamba Spain ameonyesha kwamba ameweza kuvuka wa mtihani. Sasa Ufaransa ndo mtihani wa kwanza kukutana na timu kubwa ambaye ni Spain. Shamba mzuri eh? Unakuja pia kwa England ndio mtihani wa kwanza kukutana na timu kubwa ambayo ni Argentina. Na Argentina naye mtihani wa kwanza kukutana na timu kubwa ambayo ni nani? Ni England. Kwa hiyo ni Spain peke yake ambaye ashakutana na timu kubwa ambayo ni Portugal na ameweza kusurvive. Kwa maana yake anaingia kwa experience kwamba mimi katika michuano ya World Cup nishacheza na timu kubwa na nimeweza kufanyaje. Kwa Ufaransa hajakutana bado na timu strong, yani kubwa strong. Achana maji na timu kubwa kusema kwamba mfano kama ilivyokuwa labda Portugal, unavyosema labda ilivyo Ujerumani, mfano nimekupa labda Spain mwenyewe, labda Argentina, Brazil, Sio mzuri, hii ndio first time nakutana nao kwenye michuano ya World Cup kwa mwaka huu. Kwa hiyo inaonyesha namna gani kuna advantage kidogo at least unaweza ukaiona kwa Spain kwa kile alichokipata katika mechi dhidi ya Portugal.
Na tukitazama kwa jinsi ambavyo timu zote zimecheza na tumeona rekodi zake ambazo ameziweka sawa, maana yake unaipa nafasi timu ya taifa ya Spain kwa sababu wamekuwa na rekodi nzuri, lakini pia wamepata testi nzuri kwenye michezo ambayo wamecheza kwa hivi karibuni.
Yeah, yes, of course nampa hiyo. Nampa nafasi ukiangalia. Tumeona Ufaransa lakini hatujaona dhidi ya wapinzani wagumu. Ama makasema mgumu, dhidi ya mpinzani mkubwa. Unaweza kukutana na mpinzani mgumu lakini ukambit kutokana na udogo wake aliokuwa nao, yani uzoefu wake aliokuwa nao. Afu unaweza kukutana na mpinzani akawa ni rahisi lakini ukashindwa, yani akawa hana performance nzuri lakini ukashindwa kumbiti kutokana na ukubwa aliokuwa nao. Umeshafahamu mzuri? Sasa Spain amekutana na mpinzani ambaye ni Portugal. Portugal hakuwa na form nzuri kitimu, lakini ni mgumu kutokana na ukubwa aliokuwa nao. Lakini Spain ameweza kusurvive na akapata matokeo. Mfaransa amekutana na wapinzani wengi ambao huwezi kuwapa ukubwa. Norway huwezi kumpa ukubwa, Senegal huwezi kumpa ukubwa katika swala la kidunia. Mshafahamu mzuri, ni timu kutoka Afrika, huwezi kuipa ukubwa Sweden sasa hivi yani ime drop kiwango, huwezi kuipa ukubwa Morocco. Ila utawasifia kutokana na performance walioonyesha kwa msimu huu. Sasa ikija swala sasa la maamuzi, kuna wakati maamuzi yanamuliwa na timu kuwa kubwa, una nane kwenye kiwanja. Ndio hata mechi dhidi ya Ufaransa uliona kichwa kuta Morocco kwamba ifanyika sasa maamuzi, sasa una nani kwenye kiwanja. Umefahamu vizuri? Kwa sasa mechi unaiona hizi nusu finali hizi unaziona hizi. Yaani hizi kuna maamuzi mawili yanaweza kufanyika. Unaweza kufanyika maamuzi ya nani mwenye timu bora au nani mwenye quality ya wachezaji. Yaani kuna wakati ikaamua quality ya wachezaji ama ikaamua quality ya timu kitimu zaidi. Umeshafahamu vizuri? Ama kuna muda unaweza ukamuliwa na ukubwa na uzoefu wa mashindano.